Peleka uende kichinjioni mwenyewe. Watu wakuwe very keen na wale watu wenye wanawaambia wanawapeleka Oman. So kama uko TikTok, you just tap the screen nione kama kunaendelea aje, because I'm not seeing you guys. Melvin, niko poa sana, niko poa sana. Najaribu jaribu hii TikTok, naona inani disappoint yaki. So nataka tena kuanza fresh because hii mshene sitakangi kuimiss. Niko poa sana. So kuna watu wenye wanapelekanga watu wa Oman na wawaambii the consequences. Anaweza tap tap screen TikTok tukianza show. Na nimefurahi pia kukutana na watu wangu wa Facebook. At least Facebook imechukua chukua time kidogo tukiadjust. So kama umeingia TikTok, you tap the screen, share the video. Hapa hivi ni kushare experience from the ground. Kama unafanya kazi Gulf, uko Gulf, unataka tujue maisha inakupeleka aje, unakuja hapa unaongea na sisi. So most of the time hii show inakwanga tu ni ya watu wenye domestic workers. Nice work mama, thank you Princess Julie. So ni ya watu wenye wanafanya kazi in the Middle East, pia sio Middle East peke yake, hata kama unafanya kazi Nairobi. Monica anasema I need your help. Monica, my number is 0727 846 930. 0727 846 930. Wacha niandike hapa. So in case you need my help, I will not help you right now, but after the show. Because sahi tuna 2 hours peke yake ya kufanya show. Okay? Yeah. Mi yaki sinanga appetite hadi nimekonda, munisaidie. Wewe una appetite na unafanya kazi. Hebu tafuta appetite. Tafuta appetite. Mama watoto anasema ukoaje mama? Niko poa sana. Watu wa tap tap screen. Tap tap screen kwa TikTok tukifika 2K likes ndio tunaanza show. Nimeona watu wametuma request, lakini mtap screen ndio tuanze show. You look good mama. Thank you. Mamta, thank you. Nimeona watu wanatuma request kwa TikTok. Nyinyi ndio mtarahisisha hii kazi haraka. The more you tap the screen ndio tutaanza show. Kama uko na question pale Facebook, niko Facebook unasoma comments, you can ask na ndio tuendelee.
Hajaiacha kuongea kichingo.
Oh. Aha. So ebu yaani yule anaongea karibu na show yangu asonge kando kidogo kwanza. Lightness anasema hi mom. Okay. So nimeona watu wanatuma request lakini mtap screen. Mkitap screen ndio tuanze mshene. So nilikuwa naambia watu hii show yetu ni ya mshene tu. Like unatuambia unafanya kazi wapi, kama unakula vizuri, kama unalipwa. Tunataka kujua uko na advice gani ya wale watu wanataka kusafiri. Lakini ikiwa uko na shida, this is not the right time. Unakuja baadaye tukimaliza show. Huyu anasema Jane D iko kwa watu wengi dia, me too sina but najikaza, shida yangu ni kuugua kiungo kingi, sijui ni nini haki. Kama unaugua, na mimi naambianga watu watumie nini home remedy, jifundishe pia kukunywa hata kama ni maji moto, hizo ginger, tangawizi, jaribu kufanya mwili yako ikuwe strong, immune system yako pia ikuwe strong. Hizi kazi tunafanya, unaona unakaa kwa same place the whole day, saa zingine inaweza kuletea shida. Jaribu kukua active, na the only way unaweza fanya cells zako zikuwe active ni kunywa maji moto, kunywa maji warm, kunywa maji warm. Ukipata ginger isikupite, garlic, ndimu isikupite. Yeah. So mimi nataka kupunguza mwili.
Punguza. Mimi sitaki kupunguza. Mimi kwangu sitaki kupunguza. Ya, tumefika 2K likes. Wacha watu wapande show tupige story. Zawadi, Zawadi nataka kupunguza. Mimi sipunguzi hivi karibuni. Fanya exercise na ukunywe ndimu na ginger na asali ikiwezekana. Rice ni how much? Ikiwa nataka mchele unachukua namba yangu kwa screen 0727846930 utanipata. I love your commitment mama, na uko smart. Lynn anasema kutoka Facebook. Thank you Lynn. Thank you. Je, sometimes hii nini yangu pia inanileteanga kujua. Facebook, TikTok ikubali, Facebook inaleta kujua. Hata mi nataka kupunguza kilos. You keep fasting. Usikule sana. Mi sitaki kupunguza kilo. Nataka kuongeza. Mildred anasema naweza kuambia tangu niamke sijakula kitu, sina njaa. Nitakunywa chai nusu huko saa 8 na chakula. Watu wanataka kufanya kazi na mi nataka kunona. Ukitaka kunona pita na kila chakula yenye iko karibu na wewe. Ati ulikula baba? Nilikula. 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 Yaani hii Facebook yangu sijui imekuwa aje. Wacha watu wapande tupige story. Nipe header tofauti. Niingie header tofauti. Mama watoto,
Ah,
mambo?
poa.
Kwani umepanda na watoto hapa juu na kelele yote?
Si watoto, ni hii group. Si hata watoto. Wacha nikufungulia hata.
Kwani mko wapi hapo?
Si ni huko kwa ile kecha. Ni Molini.
Kwani
Eh?
kwani uko hapo hadi saa hii?
Si niko huko.
Na kwani wakati uliambiwa utengeneze video ilikuwa ni ya kazi gani?
Mi hata walisema eti ni huyo mama alikuwa anataka.
Sasa walikwambia utengeneze video na wakakuacha ukiwa umebaki hapo. Hata vile haujaongea, mimi nadhani ulikuwa umemalizana, umesharudi nyumbani.
Mi niko huyu mama mwenye ako hapa ndani, huyu mwenye anatuchunga hapa ndani. Last week aliniambia vile nimeteseka na sina hata chakula, akanipea kazi ya wiki moja. Sasa hao watu wa ofisi nikimuuliza anasema hawaongei kitu. Sasa mi ndio nimeshindwa ni nini inaendelea.
Na sasa ule mama anaitwa Mercy Kawera mwenye alikuwa anasema utengeneze video useme ukatengeneza video ya kusema unashughulikiwa. Kwa hivyo walikuwa wanataka kukufunga na hiyo video.
Ni kama walikuwa wanataka kufunga tu.
Hapana.
Hata wasichana wengine wameongeza wasichana wake wameongeza.
Itabidi nimerevisit.
Sasa tuko wasichana wangapi? Wanne.
Unajua hata ni vizuri umeongea kwa sababu mi nilikuwa najua juu umenyamaza vile walikwambia kutengeneza video ati unashughulikiwa, umeshashughulikiwa. Na hiyo kitu ni kitu kizuri sana kwa sababu itatufungua macho, kwa sababu kuna watu wako kwa maofisi unaambiwa utengeneze video.
Si hata mi waliniambia hivyo. Hata mi huyo msichana
Iwa.
Hata mimi huyo msichana aliniambia eti niende hiyo kazi wa wiki moja nipate kazi ya kununua nini chakula, nikirudi naenda Kenya.
Na oh.
Sasa mi hiyo Kenya hata nashindwa ni Kenya gani?
Na ulienda hiyo kazi?
Nilienda hiyo wiki moja nikapewa hiyo pesa nikarudi hapa ndani. Nikimuuliza eti wamesema ninaenda Kenya, ananiambia hawajaongea kitu.
Kuna kitu nashangaa sana, hata mimi nimeshtuka tu. Juu sasa kama uliambiwa utengeneze video, so kwa hivyo wakati ulienda kazi, unajua naambianga watu usikubali kuenda kazi. Sasa ni vile mnakuja kujinunia chakula, kumaanisha utakuwa unaenda kazi unakuja unanunua chakula ukikaa kwa ofisi.
Unajua mimi nilikuwa nakataa, akaniambia juu hauna kitu na unaongoja wakutengenezee hizo nini vitu zako, si waliniambia eti iko ready. Mi nikasema kama wanatengeneza, acha hiyo kazi yenye amepata, acha afanye nini, acha niende hiyo wiki moja. Akaniambia nikitoka huko naenda Kenya. Sasa nilikuja nikamuuliza, akasema eti hawajaongea maneno ya Kenya, hata hawajawahi mwambia tangu ile siku ya video.
Itabidi tena nimerevisit hiyo kesi. Mimi hata vile nilikuwa naona sasa, so vile ulienda kazini ulinyamaza ama huko na simu?
Si kuwa na network kwa hiyo nyumba, hakuna network. Hiyo mama ana wifi. Ni mama mzee hata hajui kuconnect yake ya nini.
Okay. Nitaangalia WhatsApp Monica Serem. Sasa utaangalia WhatsApp, sawa, nitaangalia WhatsApp. Sawa basi itabidi Maureen nimerudi kwa hiyo kesi yako tena. Mi hata ni vile nilikuwa walisema atitengeneza video tunashughulikiwa nikajua na hii I think mnasikia huyu msichana ako kwa ofisi amekaa kwa muda mrefu kwa ofisi na wakati huyo nani Joy alikuwa ameshikwa walimwambia tengeneza video aseme
Hata huyu naye alimtumia, hata huyu naye alimtumia. Si hata huyu naye alimtumia watu kwa ofisi akasema anamshughulikia aende kazi. Hajaenda mpaka saa hii ako hapa ndani.
so mnalala tu na chakula ni shida, lazima muende mfanye vibarua ndio mkuje kununua chakula kwa ofisi.
Sasa hakuna chakula kama usiku huyu msichana alipiga nduru, hata alipewa mchele yenye ilikuwa imefichwa. Wengine tukalala tu njaa.
Na mimi naweza kuwaambia kwani hao watu wote mnataka kuenda nyumbani wenye mko hapo, mko Wakenya wangapi?
Wakenya tuko wanne lakini wanatafutiwa kazi.
People are going through a lot. Itabidi tena tumesukumana na huyo Masikawera wa Joy Tom.
Hiyo Mercy Kawira ni
By the way, people are going through a lot kwa ofisi. Sasa mtakuwa mna survive aje mkiwa na njaa, hakuna kazi na mrudishwe nyumbani.
Sasa mpaka unajua nimeshindwa hata hiyo pesa yenye wanini.
Hii ni mateso yenye watu wanapitia by the way, na hakuna mtu atawalipa hiyo story.
Hata hiyo pesa yenye walinipea sasa walinipea tu kwa mkono, hata watoto wameteseka. Sasa ndio nimeshindwa hata hiyo sijui nitafanya aje hata hapa ndani.
ni kama chara.
Wacha nijaribu for the last time after this show nione kama vile kutaenda aje. Kwa sababu sasa kama huyo mwanamke alikuja nani sasa vizuri ulikuwa unakataa kufanya video na wakasema usipofanya video hautaenda nyumbani. Ukafanya video waitumie kukufunga kwa ofisi.
Sasa hiyo video hata kitu yenye ilinifanya mpaka nikasema hata nikatae, wananiambia nisiseme miezi yenye nimekaa hapa ndani. Nikawauliza kama mnataka kunisaidia, mtu akitaka kusaidiwa lazima aongee miezi yenye amekaa ndiye asaidika haraka. Sasa mkinikataza hiyo ni nini?
So saa hizi umekaa miezi ngapi Maureen? Maybe kuna watu wenye wanaweza sikia hapo hivyo. Unaweza kuwa
Saa hii niko miezi 3 hapa ndani ndio naelekea mwezi wa 4.
na mjue wakati alikuwa anateswa, alikuwa mgonjwa kama akirudishwa akienda hapo kwa ofisi, lakini agent wa Kenya anasema huyo msichana amekemboi na amefungiwa kwa ofisi ya Saudi Arabia. So wakati nilikuwa nimeshare hiyo information hapa, hiyo Mercy Kawira akitafutwa wa Joytom Agency anasema ati huyu msichana afanye video ya kusema hajakaa hapo sana, na ndio unaona agents wanakaa kama wa kusumbua, ni kama tunapingana na wao kwa vitu zenye hazieleweki. Anamwambia asema hajakaa sana na anashughulikiwa na akachukua hiyo video.
So wakati wa familia yake ilienda NEA, wakatuma hiyo video kwenda kwa NEA kuonyesha huyo msichana hajakaa kwa ofisi kwa muda mrefu, anashughulikiwa mpaka saa hii 3 months ako kwa ofisi.
Na kuna wasichana wa Masi wananitusi, wanasema eti nimefanya vibaya kuharibia Masi jina.
Na maybe
Wananitusi hapa.
sasa unamharibia jina aje na uko hapo kwa ofisi, watoto wako wako nyumbani wanategea pia wewe wasaidie, wanajua uko majuu na hakuna kitu unatuma nyumbani. Awachana na mambo ya vikaragosi. Vikaragosi ni ziko hivyo na siku zao zitafikanga tu, zitafika. Because sasa ukisema umeharibia agent jina, wanataka kujengea wa mtu mwenye anatrafiki, watu wanaenda wanateseka, alafu wewe kwa sababu sio wa muhimu, si ndio?
Anasema eti nimemharibia wana.
Guys, wale wenye mko Facebook, wenye mko TikTok, by the way, I'm this. Mumesikia mwingine pia ako pale Oman, amefika ofisi. SK, thank you for the roses. Amefika ofisi ameambiwa ati asipopeana 400 riyals amepewa one day ati atauawa. Sasa unaua mtu ati juu ni mgonjwa na hawezi fanya kazi. Au maagent hawatatuzoea. Hawawezi tuzoea, lazima tung'ang'ane na wao mpaka kieleweke. Kama hawajui kazi yao, itabidi tumewasukuma by force. Aha, huyu anasema hi Lucky Mum, ile kesi ya Montivini ilishaje please? Anakatiwa ticket atarudi nyumbani. Huyo ni Caroline anasema. Na most of the time huwa sipendi kusema cases kama haijaiva, wacha ticket ikitoka mi nitawaonyesha. Na kama kuna mtu amenipatia kesi na mtu mwingine, sipendi watu wakikuja kwa inbox yangu kuniuliza, kwa sababu ninajua tunaishi world gani. Juu mtu anaweza kuja, maybe mtu ni jirani yako na muongei na yeye, lakini unataka ukuje kwa Lucky Mum kujua, ama wengine wanatuma na agents usikia ninasema nini. If ule mtu mwenye ako na shida amenipea kesi na hajaniambia relative wake mwenye atanitafuta, ukinitafuta hata ukiwa ndugu yake, hata ukikuwa sister yake, sitakuambia kitu yote kuhusu huyo mtu, kwa sababu mi sikujui, ninajuana na ule mtu, unaona? Yeah, so mtu akinipea kesi yake usiexpect ati utakuja uniambie, "Hey, like mom, ile kesi ya fulani iko aje, imefika wapi? Mimi ni auntie yake, mimi ni brother yake," hizo vitu sifanyangi. So msinione kama niko rude ukikuja kwa inbox yangu nikikufukuza usishangae, because the reason siwezi kupatia information ni kwa sababu ule mtu hakuniambia kuna sister yangu atakutafuta. Akiniambia kuna sister yangu atakutafuta, nitakujibu vizuri. Lakini ukikuja useme, "Oh, mimi ni cousin yake, mimi ni jirani yake," sitakujibu, nitakujibu vibaya na utaenda. Afadhali tu usi waste time kukuja kwa inbox yangu. Kama kuna kitu yenye naweza update, nitakuja ni update, niwaambie fulani hii imefanyika, hii imefanyika. At least ndio inatusaidia sisi kwa pamoja. So mtu asikuje kwa inbox yangu kuniuliza fulani anaendelea aje, fulani anaendelea aje, kesi ya fulani iko wapi, na sikujui, sitakujibu. Yeah, so Maureen, tena itabidi nimeng'ang'ana na hiyo kesi for the last time. Na usiende unyamaze, usiende kunyamaza. Nitang'ang'ana tu tena. Yeah. Haki watu wanapita kwa mikono ya agent wabaya. Naona watu wa Facebook wako active pale. Agents wako na unyama, lakini tutasimama na watu wetu. Itabidi. Yeah. Nya mambo.
Poa sana, uko aje?
Poa. Poa, karibu kwa show.
Asante.
Yeah. Uko wapi?
Niko Saudi kwa bani.
Tuambie, kuna huyu anasema hi Lucky Mum, ni Veni mwenye nikwambia niko Qatar, finally nirudi Kenya, niko process ya Oman. Tunakuombea mema. Kwa watu wanaenda Oman saa hii kweli? Ama lazima mmekubaliana na hongo mzuri ya agent atapeana pale kwa airport. Nya, uko Saudi Arabia?
Eh,
Umekaa kwa muda gani?
next month ndo namaliza 2 years.
Ah, congratulations. Umejaribu? Umejaribu. Wewe unaweza tu address.
Nimekapitia hata mimi vile huyo msichana anasema. Eh?
Eh. Huyu anasema Damaki Nyasiago kulienda aje mama? Damaki Nyasiago ndio nani?
Kesi ya Damaki ni si yako nyumbani mwenye tulikuwa tumesema. Hebu nya tueleze.
Nasema hata mi nimekapitia kama huyo msichana vile anasema mambo na ofisi. Mi nilienda kwa nyumba ingine hapo, huyo madamu alikuwa anataka kunirusha kutoka kwa stairs tupigane na yeye, na alikuwa single mother wa two kids, na nilikuwa nimekaa huko siku 2 peke yake. Mama ni kutembea tu the whole day, the whole night, na watoto wananisumbua kwa nyumba, nikimwambia asikii. So siku ya pili ilifika saa 8 usiku akanitoa nje, na alikuwa anataka simu by force. Nikaficha ikama na ATM na vile alinitoa nje sasa nilikuwa nishapita na ATM na ikama na simu nilikuwa nimeiekelea tu kwa kiuno, but alikuwa anaitaka, nikamdanganya nimeirusha kwa choo. Sasa vile alisikia nimeirusha kwa choo akanitoa nje, akabaki na vitu zangu. Kufika nje ilikuwa saa 8 na sikuwa najua pa kuenda. Sasa nikapigia maaskari hii 911 emergency, wakanikujia kubisha geti yake afungue nichukue vitu zangu, alikataa. Tukaenda police station. Kufika huko anapigiwa simu ashiki, but nilikuwa na ID, wakapigia kampuni yangu wakanikujia asubuhi. Nikifika ofisi walisema wanajua huyo madam na anakuanga mzuri, haezi fanya kitu kama hiyo. Sasa vitu zangu zilibakingi huko. Mtu mwingine hapo wa kampuni yangu mmoja akaendea akapewa bagi moja, zingine zikabaki huko, hakurudisha. Sasa nilikuwa nasema hii mambo na kampuni pia saa zingine tunakapitia, but sasa itabidi tuvumilie, but sisi wanatupeanga tu food, ukirudi kwa ofisi pesa ndo wanatukata. But shida hawatusikizi, wanasikiza tu boss. Hata uuliwe, hakuna kitu yenye watakusaidia.
So hizo mabagi zako zilibaki kwa huyo tajiri, vitu zako zingine zilibaki.
Zilibaki huko, hajairudisha. Hajairudisha. Nilikaa kwa ofisi wakaniambia enda kazi, tutafuatilia. Tangu hiyo siku mi sijaiona kitu yoyote.
Na sasa hiyo kuna mahali penye unasema alikuwa anataka kurusha kutoka stairs, alikuwa anakusukuma sukuma.
Nilikuwa nimeshikilia hizi chuma za stairs huko juu. Kuna kamlango kenye kanakuanga huko juu kwa store. Alikuwa anataka kunitolea na huku. So nikasema badala nirushwe na huko, acha tu niteremuke. Kuteremuka kwa stairs ndio hiyo anataka kunisukuma. Alinikwarusha na makucha zake, nikirudi kwa ofisi nilikuwa vibaya. But ofisi hata haikunihurumia. Walisema mimi ndo nilijitoa nje.
Kwa hivyo wewe hukujaribu kujitetea
Eh?
vile alikuwa anakusukuma huku jaribu kujidefend, self defense.
Unajua
Wakati alikuwa anakusukuma huku jaribu self defense, at least umtingize kidogo pia wewe.
sikumtingiza hata, nilikuwa nimrushe pia mimi, but sasa nikasema nikimwachilia juu alikuwa amenishikilia shati. So nikaamua nitoe hiyo shati nimwachilie anguke. Nikasema nikifanya hivyo au hakutaenda poa, maybe nitaenda kufunga. So nikachiacha tu, akanikwarusha makucha, akanigonga na hivyo tu ndiye aliniondoa nje bila alisikia sasa nimerusha simu yangu kwa choo.
Na alafu ukijielezea kwa ofisi wanasema wanajua huyo boss ni mzuri na sio wao wanaishi huko na yeye.
Kuna Muganda mwenye tuko na yeye saa hii, manager mwenye tuko na yeye ni mgeni, si wa kitambo. Sasa hakufanya kitu, ndiye alisema anajua huyo madamu haizifanya kitu kama hiyo. Na huyo madamu hakukuja kwa ofisi, vile alibaki na vitu zangu alibaki na hivyo, hakujua kama nilirudi ofisi ama nilienda wapi.
Na sasa hata vile wameona umewarwa, kwa hivyo ni wewe ulijiwara, sio huyo boss wako alikuwara.
Huyo Muganda alisema tu
Ama wako anakupea chance ya kujieleza?
akupeangi hata chance ya kuongea hiyo Muganda. Na ukifika kwa ofisi hata walinisainisha nikakatwa mshahara bado.
Juu sasa umetoka pale na umetoka ukiwa umeumia.
Nilikujiwa asubuhi na gari ya kampuni yangu sasa nikiwa hivyo hata sikuwa nimevaa uniform.
Unajua na kuna mtu mwingine pia anasema same case na rafiki yangu na ofisi hawamsaidii. By the way, kuna watu wenye wanaulizanga like kama mna house to house wa house to house. Vile nimemsikiza ni kama hao watu wa ofisi wako interested na pesa ya ule tajiri. Wewe ni kama chombo, like wewe ni machine, unaenda tu ufanye kazi, ufai kucomplain. Like hata boss akikosea juu unajua wanawalipishanga pesa mingi. So ufai kucomplain, ukiwa na shida ukirudi kwa ofisi utakatwa pesa. Ama ndio nimesikia vibaya? So uwe umekosewa bado utasainishwa na utakatwa.
Ni hivyo sasa hata kuna vitu zenye wanatupeanga tunasaini. Ah?
So meaning sasa mtu asisema ati tu maybe mimi ni wa house to house, mimi niko sawa. So pia na wao wanakuanga na challenges zao. Ukicomplain, kuna mwingine alisemanga ati alikuwa ameshuka matuta akakatwa pesa. Bosi wake juu alipiga simu kwa ofisi akasema ameshuka matuta vibaya, alikatwa pesa. Kwa hivyo kuna mambo na kukatwa kwa pesa kwa ofisi, na ukitoka kwa bosi wako wanataka wakuone kama umeshakufa. Bora usicomplain kuhusu tajiri wao.
Kuna mwenye amekufa juzi juzi kwa ofisi.
I think I'm learning something. Pia najua kuna wale watu wenye wanategea.
Kuna mwenye amekufa tu juzi kwa ofisi.
Alikuwa mgonjwa
Eh. Na ofisi ukiwa mgonjwa, unaona tukienda kazi kuna rules zenye wanatupea una sign, hata kama uko mgonjwa usirudi kwa ofisi.
huku Kenya.
So una sign ndo unaenda interview. Huyu msichana alikuwa mgonjwa akarudishwa ofisi, wakasema ana pretend.
Ah.
Hadi situation ikakuwa worse, ndo wakamchukua hosi. Kufika hosi akawekwa ICU na kukufa. Sahii ako huku mortuary, hawajamrudisha Kenya bado, sijui vile kunaenda.
Na sasa akikufa mnaambiwa amekufa,
Si alitolewa kwa ofisi sasa, alitolewa kwa ofisi kuenda hosi one day peke yake akakufa.
na watu wanajua, watu wao wanajua mtu wao ameshakufa.
Agent wake ashawaambia na msichana wao pia ako huku Saudi.
Na nyinyi mnaambiwa aje kwa ofisi, na huko kwa ofisi mnaambiwa aje
Kuna papers zenye wanatupeanga before,
mtu akishakufa huko kwa ofisi huwa mnaambiwangu ati mwenzenu ameshakufa.
agent ndiye alituambia sasa. Agent ndiye alituambia.
Huwa mnaambiwa na
Si tunaambiwa kuna agent mwenye anakuanga kwa grupu yetu ndiye aliconfirm akasema Roda ameenda.
Agent sasa wa Kenya, agent wa Kenya ama wa huyo agent wa Saudi Arabia?
Agent wa Kenya. Wa Kenya.
Hai. So kumaanisha nyinyi pale kwa ofisi hamwezi, kumaanisha nyinyi mkikuwa pale hamwezi ambiwa ni nini imefanyika. Kumaanisha mkiwa pale hamwezi ambiwa ni nini imefanyika
Si tuko na grupu ya kujua kama msichana anaendelea poa.
kama members wa ofisi, like kama nyinyi wenye mnafanya kazi hapo hamwezi ambiwa ati yule amekufa. Hapo kwa ofisi hamwezi ambiwa.
Hamwezi ambiwa maybe kama mko kwa group, vile tunakwanga kwa group, huyo agent akaconfirm akatuambia amekufa. But ofisi ilisema vile tuliambiwa amekufa, walikataa.
Yes, yani mko na hiyo group.
Ati watu waache kuspread rumors.
Walikataa hajakufa.
Walikataa na alikufa.
Na ndio mnaonanga by the way huwa nang'ang'ana tu penye naweza. Mimi nikiona mtu ni mgonjwa ndio nang'ang'ananga tu nikiona. By the way, hata mi nashukuru kuna wasichana, unaona, hata kuna msichana alikuwa mgonjwa pale, huyo mwenye alikuwa amefika nyumbani, mwenye walikuwa anachangia pesa hapo kwa kitanda. Mimi mtu akinitumia video kama ile na nikuje niweka kwa mtandao, mtu asikuje kusema ati unaharibia ofisi yenu jina. Mimi unakuja kwangu, hata kama wewe ni mwenye uko kwa hiyo video, mimi hata sitakusikiza. Kwa sababu gani? Kuna watu wamekufa na watu hawajui, unajua hawajui, na unaona kitu kama hiyo yenye inafunikwa hivyo, hata hiyo mwili kuipata inakuanga shida kubwa juu wanaonanga tu like hakuna mtu anajua, so hata familia, hata mtu anashindwa nitaanzia wapi na mtu wangu amekuja kwa ofisi. Kiza what we are sharing the moment kama ndio mahali it is better tusukumane, hata kama mtu atasema ameharibiwa jina, lakini ule mtu asaidike penye yako. So niambie, kama huyo msichana vile alirudishwa kwa ofisi na wakasema ana pretend, what if wangempeleka mapema, maybe wasukumwe apelekwe kwa hospitali mapema, because waliona wakamwachilia, wakamuignore, then finally amekufa. Haya, wenzake wakiambiwa, wanaambiwa waache kuspread rumors za uongo. Na mi najua kuna pia ofisi yenye mtu alikufa wakahamishwa wakapelekwa town nyingine, like wasa watu wageni ndio wanaingia hapo kwa hiyo ofisi kama hakuna watu, juu hawataki watu wa spread hiyo information. Mnanyang'anywa mpaka simu, mnapelekwa kwa ofisi tofauti, mnaenda kununuliwa simu na huko mbele, juu wanaona afadhali wanunue simu, bora wajenge jina la ofisi yao.
Sasa huyo pia angekufia kwa ofisi, ingekuwa si Wakenya walimake dramas.
Nakwambia pole sana na wenzako.
Angekufia kwa accommodation kama si Wakenya.
Ilikuwa ni the same office kwani?
Eh? Ati?
Na mi unajua ule msichana alifika Kenya. By the way, ule msichana alifika Kenya mwenye alikuwa mgonjwa, alikuwa kwa ofisi ya Masada by the way. Aliongea na mimi jana. Akaniambia mimi niko salon, nimefika Kenya, ati agent wake ati ameharibiwa jina, nitoe hizo video. Kasema mi sitoi video. Oh, sio yeye alinitumia video. Wale wasichana wenye wali make effort kunitafuta wakaniambia like, mom, huyu ni mwenzetu, kama hatungeweka hiyo video na tupeane namba hata angekuwa amerudi Kenya. Akasema unajua agent wangu alikuwa ananishughulikia na umemharibia jina ng'oo. Mimi hata kama nimemharibia jina na wenzako wali make efforts. 9 ladies walikuja kwa inbox yangu wakasema Lucky Mum, saidia watu wanamchangia. Alafu akasema mimi nimefika hata uliharibia agent wangu jina. Oh, wewe kana agent wako pale. Shukuru wale wasichana wenye walinipatia video. Na mimi najifanyanga kierere na ng'ang'ania watu wenye saa zingine hawananga shukurani. Mimi hata ukikuja kwangu, hata kama ni video yako wewe uchukue tu step yenye unataka, so long as umesaidika na watu wamekusaidia na watu wa The Lucky Mum family. So siwezi kuja nini, wale wasichana walisema ati huyo manager alikuwa mkali kwa hiyo ofisi, akaambia huyo msichana ati atoe hiyo video, ati wameharibiwa jina, na unaona tayari mwingine alikuwa ameshakufa na wakaambiwa waikeep kama secret. Lakini yeye ameshafika Kenya sasa, ameona tu agent. Hata agent wangu alikuwa ananishughulikia ni wazuri. Mbona watu walikuwa wanakuchangia pesa pale kwa kitanda kama ulikuwa sawa? Mimi nikishapewa information sitanyamaza. Hii mdomo yangu lazima ifanye kazi. Ati mimi na hang. Nyinyi ndio mtap screen, watu wa Facebook tuko pamoja. So si unaona kumaanisha kuna watu wengi wanakufianga kwa maofisi na watu hawajui. Na maybe unashanganga mtu wetu aliendanga wapi? Hakuna mtu atakupea information. Trust me. Na kuna wengine wanakosa kupewa information kwa sababu ukifika opo wenye watu wananisikiza hapa, watu wa tap screen TikTok, nyinyi ndio mnasema nina hang, but watu wa Facebook sioni wakisema. Unajua wakati mtu anasafiri, tupe namba tusalimie hiyo kidemu kiwacha ujinga. Mi nilimwambia achukue step yake na agent wake, mi sitaki kusikia, bora ameshafika nyumbani. Hiyo ndio furaha yangu. So kuna watu unaenda sasa ile unaenda next of kin, unapeana namba next of kin. Sasa maybe wale watu wanakuja wanakosana. Unaona most of the contracts watu wameguess number. Watu wameguess number ya next of kin. Maybe yenye ulipeana namba ya mama yako sio yenye iko kwa contract.
So kitu kama hiyo, maybe mtu akikufa wanaenda kutafuta next of kin kwa ile contract, wanapata ni wrong number. So kuna watu wengine wameshakufa na watu wao wajui, kwa sababu information yenye ilipeanwa na agent ilikuwa wrong. Maybe agent kuna watu wanakosana na wao staff wake, so wanaenda na files. So mtu ana imagine namba kutoka kwa kichwa, anaandika Debra Nyanchoka, next of kin, anaandika namba yake, so inaleta shida. So let us be our sister's keeper. Kama mtu tukuwe na sister, our sister's keeper. Agents wana guess number za next of kin kwa contract, so inapata hata mtu ukikufa, familia yako hata ikitafutwa haipatikani kwa sababu walipeana wrong information kwa contract. Nimeona kitu kama hiyo. Kuna watu pia wamenireach out wanasema like, "Ma'am, mimi next of kin nimeandikiwa namba ya mtu mwenye simjui," na hivyo ndio wanafanya. So ikiwa uko kwa ofisi na unaona mwenzako amelemewa, mwenzako ni mgonjwa, because hata huyu msichana mwenye Maureen ako kwa ofisi alikuwa mgonjwa ndiye aende kwa ofisi, hata boss alikataa kumpeleka hospitali. Sasa unaona agent akamwambia fanya video useme hujakaa sana ndio tukushughulikie. Sasa itabidi tena nimerudi kwa ground kung'ang'ana na hii kesi ya Maureen. So tusinyamaze, kumaanisha ukweli kuna watu wanakufia kwa maofisi na hiyo kitu inatia uoga. Yeah. So nimeshukuru sana kwa kushare hii information because kama unaweza kunireach out unipe kwa WhatsApp, at least unipe namba ni naweza kutafuta hiyo familia ya huyo msichana tujue the way forward because we need to be there for one another.
Sawa.
Yeah. Yeah, kama nini agent aliweka yake.
Sasa na nilikuwa nauliza,
Huyu ni Debra anasema, si unaona? Yeah. So far unaweza encourage aje? Uliza.
sikusikii.
Watu wa tap screen, watu wa tap screen kwa TikTok tusikize question ya nya. Mimi ndio nina hang ama ni nani? Mimi unasema mimi ndio na hang.
Ni wewe.
Hebu uliza sauti.
Mi nilikuwa nauliza after umemaliza contract unaweza ongeza miezi 6.
Nani hana sauti? Ni mimi?
Yeah,
Guy, sina sauti. Lakini sasa hizi mnani sasa si contract by the way tuelimishane tu kwa uzuri. Contract inakuanga 24 months. Tuambiane tu ukweli wa mambo. Sijui kama mnanisikia bado.
tunakusikia.
Mnanisikia?
Yeah.
Okay. Okay. Watu wanasema wacha tuambiane ukweli, kwanga 24 months. Mimi nimeona watu wanaambiwa kwa ofisi ati uongeze 3 months. Ati uongeze 3 months. Hao watu hawawafanyii justice by the way. Juu ukimaliza hiyo contract yako ilikuwa imeandikwa 24 months, na wakati uliingia kwa hiyo nchi ulianza kuhesabiwa the moment uliweka fingerprints pale kwa airport, contract yako ilianza kuhesabiwa. Usianze kuweka vitu zenye haziko in writing like uongeze 6 months, kwa sababu hiyo ofisi baadaye ukimaliza wewe utamaliza contract na utakaa kwa ofisi, watakataa kukuta. Ukimaliza contract yako ya 24 months, anza tu safari, anza tu safari ya kwenda nyumbani, urudi fresh kama unapenda kazi yako. Mimi ndio naweza ambia tu mtu, lakini Lila anasema leo nimechelewa mshene. Karibu. So mi nakwambia sio vizuri kuongeza kwa sababu baadaye ikikuletea shida, unajua basi ni contract walikuwa wamemake na huyu agent wa Kenya alikuwa amelipwa pesa ya 24 months. So unapatia hao watu wa foreign land a chance to misuse you because ujue huyu agent wa Kenya hata simama na wewe hata siku moja because unamtia wivu. Ulienda kuongeza contract, badala ungerudi akutafutie kazi tena. Unaona watu wanakuwa wakali, mtu akimaliza contract anasema ati oh, sasa unasaidia hata mtu ako na hasira. So afadhali tu mtu ukimaliza 24 months nyumba, like nilichange nyumba after 2 months nikaenda nyumba ingine, Unahesabu contract yako kwa karatasi imeandikwa 24 months. Hata kama umechange nyumba, contract unaendeleza. Na hata kama ulienda kwa ofisi na hukufanya kazi for 2 months, unaendeleza contract. Contract fuata ile yenye imeandikwa kwa record, sio yenye una imagine. Juu kuna watu wanaenda wanakaa kwa ofisi mpaka miezi 3 kama hawana kazi. Usianze kusema juu nilikaa kwa ofisi miezi 3 sasa nitaongeza ifike 27 months. Karatasi yako imeandikwa aje? Hiyo contract form yako inasoma aje? Inasoma from date 1 January for the next 2 years mpaka date 1 January huwa unafaa kuenda nyumbani. So unaanza kuhesabiwa the moment you land in that country. Yeah. Ni simu yangu ndio iko na shida ama ni vipi? Sauti ina hang. Facebook ina hang pia. We iko baya. Saa mi niulize akika umekuja na kampuni ya house to house, then boss akwambie anataka kukununua je? Triza, hiyo inaitwa transfer of sponsorship. Usikubali. The moment umeenda kwa house to house, kuna mabosses ukifika hivi, maybe nyao utatuambia jioni wa house to house. Kuna boss utafika hivi akununulie simu mbili mara moja, akufanyie shopping, akupee zawadi mpaka useme hapa nimefika, hadi roho yako inatamani mi ningeendelea kukaa hapa. Ni drop ndio nirudi tena. Nikidrop nirudi tena, it means nimefunga show. So the moment unafanya transfer of sponsorship, then it means you don't trust your life with the office. Au watu wanasikianga vibaya, so wanaona kama wao sio wa muhimu, umechagua stranger over them. So the moment utakuwa umeenda kwa bosi wako, ile siku utakuwa na shida, hautarudi kwa ofisi. Ofisi itasema haikujui. Na ndio unaona watu wengine wanasema ofisi wamenikataa, hawanijui, ofisi wamenikataa, kwa sababu you never trusted your life with them. Waliamua kukufanyia transfer of sponsorship. Ile unapewanga form, by the way, unapewanga form, una sign kumaanisha kuwa mimi the lucky mom leo date fulani nimeamua kwenda kukaa na bosi wangu. Unaona, na huyu bosi wangu ni mzuri, kwa hivyo kuanzia leo in case of anything yeye ndiye atashughulika na mimi. That means hiyo ikama ya ofisi utaendelea kuitumia, utaanza kulipwa na tajiri wako. So ule tajiri wako utakuwa kwa mikono yake. Sasa wewe hauna tofauti na mtu mwenye alinunuliwa direct. Na ikidepend, ikiwa umepatwa na shida, hautashughulikiwa na ile ofisi, kesi yako inakuwa solved na embassy. Watu waelewe mambo ya transfer of sponsorship vizuri. So the moment you don't trust your life with the office yenye ilikuwa inakuhost, unaona, then it means umeamini. Nao boss wanajua, kuna wajuaji wanajua tu nitatumia hii pesa mingi ninunue huyu msichana mwenye ako available, but hata toka kwa nyumba yangu hadi mimi nimeamua. So meaning hautarudi kwa ofisi kutafuta msaada. Because nimewahi fanya kesi kama hizo, mtu anasema this one we did transfer sponsorship to her employer and we have no business with her because already she signed out of our office. So mimi na discourage watu wasikubali kutransfer sponsorship kutoka kwa house to house. Hata huyo boss akikuwa mzuri aje, usikubali kwa sababu wanakugeuka. Wakikugeuka na kuambia inakuanga kali juu ufai, hata utashughulikiwa na ofisi, utashughulikiwa na embassy na itakuwa ni saidi yako. Haki damaki ni asia hajaipatikana.
Eh, acha akae tu na ofisi.
Ule wa Lebanon hajapatikana bado.
Ofisi inasaidia sana.
Yeah. La kuma tumbo yangu inanguruma sana na nachoka pia. Yeah, afadhali ukae tu na ofisi so that hata ukipatwa na shida, si unaona kama Nyaa alienda polisi, si polisi walikuja wakamchukua. Ingekuwa alikuwa ametransfer sponsorship kwenda kwa tajiri, ofisi haingemuendea. Ofisi haiwezi muendea.
Na vile boss pia alinyamaza, hata sijui ningeenda wapi.
Watu wajue hivyo. So at least hata ukiona boss wako unaona. So watu wakuwe very keen, usi transfer sponsorship. Yeah. Kuna huyu anaitwa Felicity. Felicity, chukua mic. Felicity, mambo?
Mambo. Poa, poa.
Karibu kwa show.
Asante.
Kama mbona unaona yule demo alikuwa amepostiwa na wakati wako hai. Watu wako na ujinga tu. Watu wanaposti watu wenye wako hai, sijui wanapigania mabwana ama nini.
Ni simu yangu ndio iko na shida. Okay. Felicity, uko wapi?
Niko Saudi.
Umekaa Saudi kwa muda gani?
Namaliza contract January.
Wow, kumbe watu wenye wako hapa ni wale wenye wamekaa kaa. Kuna mtu anasema but like mama ulisema ati kuongeza contract at your own risk. Yes, is at your own risk. Mimi niko live eh? Wewe niko live kwa TikTok. Ongeza contract at your own risk. Felicity, hebu tuambie uko kwa contract ama wewe ni wa house to house?
Mimi ni house to house. Mimi ni house to house.
Wewe ni wa house to house.
Yes.
Hebu tu wewe umekuja wa house. Hebu tuambie house to house. Ule kuna ule mtu mgeni ajui house to house ni nini? Naweza mwambia. Kuna wale watu wenye wanasikia tu house to house.
House to house. House to house ni yenye ukujangi direct. Yaani unaweza enda kwa nyumba ukae miezi 2, 3. Kama boss ako na pesa anakurenew, kama hana anakurudisha. Mnaweza kosana, ina depend tu. Unanisikia?
So far umefanya nyumba ngapi wa house to
Hii ni nyumba ya sita.
house? Nauliza tangu uingie house to house umefanya nyumba ngapi?
Hii ni ya sita.
Na unaweza tuelezea at least utuambie kuna nyumba ilikufurahisha, kuna yenye kufurahisha, ni nini ilikuwa inaendelea kwa
Place niko ni kuzuri, but before nikuje huku he nimekapitia.
watu wa tap tap, watu wa tap tap screen. Mimi zinaelekea. Empress Warongai, thank you for the rose. Umekapitia aje? Like
Kuna nyumba nilienda Mami Lak.
network inasumbua leo.
Unanisikia? Kuna nyumba niliendanga.
Nakusikia. Watu wa tap tap screen. Hebu tujaribu kutap screen tuone kama show yetu itakuwa.
Sasa ofisi mwenye alikujanga ni mzee na sister yake. Wakadanganya kwa ofisi ati yeye ni madam. Sasa si nikadhania ni husband and wife. Kufika huko kumbe bwana hana bibi, mimi ndio naenda kukuwa mama watoto.
Ah, ah,
Alikuanga anakaa kwa mamake, walikuwa wamedivorce na wife. So kwenda huko napata mtoto wa 4 years na 5 years na 9 months.
ah.
So si mi nikakuwa ni kama mama, mimi nishughulike watoto wanavaa nini, wanaoga, wanakula, Kulala, hakuna mwenye anataka kujihusisha na hao watoto.
Mm.
Sasa kenye hata kilikuwa kinanikasirishanga si kwanga ninalala usiku mzima na mchana, unaona hao watoto
Mm.
na kulikuanga na maid wa mama yake Muindonesia. Kazi yake ati ilikuanga ni kupika peke yake.
Mm.
So mi nimeenda hiyo nyumba, nimekuwa nioshe nyumba, nitengeneze, niende upstairs kwa brother yake mwingine alikuanga na wife na akona ball, ati nitengeneze hiyo nyumba juu watoto walienda,
Mm. Mm. Mm.
na nikuje niangalia watoto wangu kama niwalinde, niwaoshe nguo. Yaani unafanya kazi hadi unasikia kama utachizi.
Mm.
We, sasa siku moja huyo maid akaanza kusema ati oh, mimi sioshangi nyumba sifanyi. Nikamuuliza sifanyi, na mimi ndio naangalia huyu mtoto kila saa nafaa kunywe maziwa, nimshughulikie asiende kwa choo. Usiku nyi mkilala mnarokingi nyumba zenyu, mnaniacha na hao watoto.
Mm. Mm.
Alafu asubuhi wakiamka wanakwambia sabak hel, sasa ni good morning. Good morning na hujalala mamila.
Mm.
We, unajua ilifikanga mahali ni kama nikashikangwa na depression, sitaki mtu aniongeleshe, sitaki anything, nataka tu mi nikae peke yangu.
Mm. Mm.
Na unaona mchana sasa ndi inafaa tulale juu hawa watoto walalangi usiku.
Mm.
Huyu shosho yake tukienda kulala anakuja na simu, anaingia TikTok na sauti, simu anaeka sauti. Sasa unaona hawa watoto waezi lala na makelele, wanaamka wanaanza kupigana, hawa wa 4 years na 5.
Mm.
Aka kengine nako kanalia juu kanataka kulala na hao wengine wana make noise.
Mm.
Nikiamka nikienda nikilala sitting bado wananifuata. He, unajua mi ilifikanga mahali nikasema imetosha, imetosha.
Mm.
Nikienda kwa karoom nijifungie, babake anakuja ananinokia mlango kama polisi.
Alitaka nini?
Hati mbona najifungia na mtoto wake, ni nani alisema?
Ah, alafu
Na unajua usiku yote tujalala, so mi natafuta ile ka tunaweza lala hata 2 hours at least tukue sawa.
mm.
We, mimi unajua alikujanga akaniambia ati do you know I can take you to the office. Nakwambia alinipatanga nje ya gate nikienda.
Mm.
Akaniambianga ati nani amesema uende? I say come back. Nikamwambia sikuji. Na ni hivyo ndio alinifikianga kwa njia akanipelekanga kwa ofisi.
Mm. Ulimtangulia mbele.
Eh, si nilienda, nilikuwa nimesemanga sitaki kujua kwenye naenda, naenda Mungu aniongoze.
Eh.
Kwa sababu nilikuwa nimefika mwisho.
Eh.
Imagine wewe ndio mama, wewe ndio baba. Huyu baba anakujanga weekend, alafu akuja akuteteshe. Na wewe ndio unakaanga na hao watu hata wao walali.
So kwa hivyo ulikaa kwa muda gani? Ulikaa kama miezi ngapi hapo?
Wiki 2 ilikuwa imetosha niende.
Wiki 2 umekaa kama ulifika miaka 2. Lakini kama hey, hey.
Ah. Hiyo story umeelezea ni kama ulikuwa umekaa hapo kama miezi 3 hivi ama mwaka. Ya watoto unaona kama siku moja ni mwaka moja.
Unajua hata kenye kiliniudhi, Saa 4 ikifika wanajirok kwa nyumba, wataamka kesho saa 1 asubuhi.
So ofisi Huyo mbaba na mama yake. Empress, thank you for the rose.
Wananiacha na watoto na unajua vile ni wasumbufu.
Lakini wakati ulirudi kwa ofisi walikukata pesa wewe?
Mi nashukuru Mungu hawakunikata juu nilikuanga na evidence vile hao watoto walikuwa wanalianga usiku silali.
Nakwambia mambo na watoto is not a joke.
So unaona yeye hakuanga na kitu ya kujitetea.
Na huyo Sasa vile alikuwa amedivorce na bibi yake alikutekea advantage hata ya kutongoza hata siku moja. Now that amekupatia responsibility ya watoto.
Hakuwahi nitongoza but kenye kilikuwa kinaniudhi nikilala ati anakuja anajilalisha hapo kando yangu. Sasa hata singewahi lala jua ninashtuka.
Analala kando yako anaangalia mtoto ama ni wewe alikuwa na zake pia. Kazi bambo.
Sijui ka ni mtoto ama ni mimi.
Unajua what like vile ulikuwa umesema alikuwa amedivorce na amekuachia hiyo responsibility majukumu ya watoto. Kwa na imagine sasa juu ni nyumba yake na akoshua bibi yake hayuko na uko na watoto alikuwa ana behave aje? Sasa anakuja alale tu hapo kando yako mchana ama usiku.
Mchana akiwa TikTok
Ulikuwa unatengeneza familia ponoko. Unajua kwa sababu ulikuwa sasa anakuja sasa alikuwa anakuja kubondi na wewe ama watoto wako.
akiwetu cheka.
Huyo ndiye alikuwa na yeye alikuwa na zake tu. Sasa by the way, obvious ungekaa hapo sana.
Uzuri mi tukuwahi ongeleshana. Hata kenye kilikuwa kinaniboo, nikiamka hiyo saa 8 unapata kaguka kanaamka kanaanza kuzungukia place niko
Lakini I think I'm just
na kila mtu amelala.
unajua ninacheka kwa sababu ninacheka tu kwa sababu niko na hasira fulani mimi yako kakukaa kata nizunguka zunguka like nataka tu watu waone kuwa unaweza jipata kwa situation kama hiyo. Like ukijipata kwa situation kama hiyo unafaa kufanya nini? Ni ukuwe tu na msimamo, uamue urudi kwa ofisi, kwa sababu kuna vitu zingine ukiona red flags una sasa wanazunguka wanazunguka penye huko, wewe ndio unakaa nao watoto whole day, day and night, hakuna kupumzika, lakini bado wanaona kuna kanyama hapa, lazima tuzunguke.
Imagine we ndio mama, wewe ndio baba. Kenye kilikuwa kinaniudhingi kulikuanga na hiki kisichana kia 5 years, si ni kakubwa. So unaona mimi napanga nguo za kila mtu kwa bagi yake, ndio nikikuja kutoa nisikuwe na hard time. Do you know huyu mtoto atakuja azimix zote, azimwage kwa nyumba kukae Gikomba, na ukijaribu kuteta shosho, ukijaribu kuteta shosho yake anasema ati ni watoto waelewe.
Yaani ametoka na watoto.
Utapanga manguo ama ni watoto utashughulikia?
Nakwambia is not easy. Hiyo sasa hiyo yote
Alafu huyu mtoto wa 9 months wanasema ati usimpe chakula. Do you know wakienda nilikuwa namkulishanga nini mchele na mkate ninaeka ndani ya chai yangu anakula,
Mbona usimpe chakula? Alikuwa akunywa maziwa peke yake.
ati hajafika wa kukula.
Na unajua mtoto akiwa na njaa na
Na mtoto mwenyewe anashinda amelia.
Mtoto asiposhiba anaweza kula.
Na mi nikimkulisha hivyo kanalala, haizi nisumbua.
So kwa hivyo huo ni uzuri wa kukua house to house, at least kama hujaridhika na place unaweza rudi kwa ofisi, hata kama utaenda kukata mshahara unaweza utakuwa umepenya. Niambie uko kwa contract na uko nao watoto na umenunuliwa permanent. Hapo ndio unasikianga hao Waarabu wanarukwanga na wazimu, anasema nipe pesa zangu. Juu anapeananga pesa akijua tu utapata mfanyikazi, alafu ukifika pale unapata ni situation kama hiyo ya Felicity. Nakwambia unachanganyikiwa.
Wala.
It is not easy. Okay, Maureen,
Lakini Mungu ni mwema.
so at least sasa nyinyi unaenda kumaliza. Na
Nakwambia Mungu na yeye ni nani?
By the way, Mungu hawezi kudisappoint. Thank you, Felicity. Empress.
Unajua Mungu.
Hello ma'am.
Mambo karibu. Nataka tupane tu chance kidogo kidogo at least tuna share.
Mimi wa wenye wako guest saseni, wenye wako comment, niko sawa. Naitwa Ann,
Poa poa poa.
mi ni wa house to house. Mimi hata kitu yenye hunifurahisha na house to house ni venye tu at least hata mkikosana na boss unarudishwa ofisi. Lakini mimi house ya kwanza kuingia hivi nilikaa siku 8 nikarudi kwa ofisi.
Siku 8. Kwa hivyo hata Felicity yako mbele.
Eh. Eh. Juu unafanya kazi yako.
Ulienda aje?
Oh, watoto venye Feristi anasema ati hawalali, hawalali usiku. Wewe unaenda unafanya kazi yako mchana, unamaliza, unachoka. Sasa ukienda kulala, mtoto hata aitishe maji, unaamshwa na ni time yako ya kurest. Ukikataa kuamka, wanaenda wanaita mama yao, unakuja unaamshwa. Unakuta hadi unalala masaa kama 2 3 hivyo, but unaona hapana. Unaamshwa hadi mimi nikafika pahali unasikia mtoto hadi anakutusi kama hutaki hiyo usiku umelala wewe unajipumzikia sasa ulale ndio uamkie kazi yako. Unaona tu afadhali nirudi sasa. Afadhali juu unatusiwa na hao watoto, ukiambia mama wao hawataki kusikia. Mi nikarudi kwa ofisi, but ukirudi kwa ofisi utakatwa tu pesa.
Wewe ulikatwa.
Mi nilikatwa juu nilienda nika hizo sasa 8 days nikakaa siku 2 nikaona sasa client mwingine nikaenda kazi, but hiyo siku mbili nimekaa kwa ofisi nilikatwa pesa.
Kwa hivyo oh, alafu nikuulize, kuna watu wanasema watu wa house to house wanalipa pesa mingi. Sijui kama kwani contract ya watu wa house to house ni tofauti na ya watu wa contract.
Sasa unaona kama sasa wenye tulikujanisha na wao wakaenda contract na mi nikakuja house to house. Ile pesa nilikuwa nimeandikiwa kwa contract, kwa nini, kwa karatasi yangu ilikuja nikabadilishwa, kama nilikuwa nimeandikiwa 850 nalipwa 9.
900 si watu wanalipa 900. Sharon mute.
Yes. Yes.
Si watu wanaendanga hiyo contract ya, kwa hivyo contract ya house to house ni tofauti, haiandikwi 900.
Mimi haikuwa imeandikwa yangu juu nilifika kwa ofisi sasa nikienda kazi ndio niliambiwa unaongezewa 50 juu.
Hakuna kitu walikuongezea, hiyo ndio kawaida. Hiyo ndio pesa yetu.
Eh, lakini we
Mambo Lucky Mum,
Yes. Kwa hivyo ni 9 poa.
mambo Lucky Mum. Ya, Lucky Mum, nilikuwa nataka kuuliza hivi, hizi stori zenye zinaendelea kwa mtandao ati watu wataongezwa mshahara watakuwa walipwe 900 wanalipwa 1000, ni ukweli ama ni uongo? Alafu niko na jambo la pili nataka mnishauri. Mimi kwa hii nyumba yangu nililetwa mwenzangu tunafanya naye kazi, lakini yeye alikuja kwa sababu Nyumba yao inafanyiwa renovation. Sasa tunaishi naye hapa pamoja na watoto wake, lakini tajiri wake walirenti nyumba nje, wanaishi huko. So alikuja hapa hivi, alipokuja hapa hivi akawa ananiambia yeye ni mgonjwa, yeye ni mgonjwa. Sasa sometimes hafanyi kazi, anaenda kulala, analala hata the whole day. Mimi nafanya kila kitu, nasema ah, nyumba ni yangu, acha mimi nifanye kila kitu. Lakini madamu wake akimuita aende afanye kazi kule, anaenda anafanya, lakini hapa hafanyi. Sasa ikafika mahali mimi pia nikaanza kuchoka, nikaanza kusinywa, kwa sababu kama ni usafi ndio ni nyumba yangu nitafanya, lakini sasa yeye hafanyi, mpaka ile nyumba yenye tunalala mimi na yeye hafanyi, choo tunashare naye haezi hata kaosha. Alafu ana nini usiku anatumia simu the whole night, analala asubuhi. Mi nikiamka asubuhi ile nikitayarisha watoto waende shule, anataka mi pia nitayarisha wale wake. Nisipowatayarisha wao wanaenda kunishtaki, wanasema kwamba ati mimi ni mbaya. Haya, kuna rumu moja watoto wake wanalalanga hapo hivyo pamoja na watoto wangu. Wakiamka ile kama watoto wangu wameamka wameenda shule, wake hawajaenda, nikimwambia basi watoto wako ndio wamelala kwa hii chumba, basi safisha, hawezi akasafisha, anaacha mimi mpaka nisafishe. Sasa ikafika mahali hata mimi nikachoka. Siku moja nikaenda kumpigia kelele, nikamwambia kazi zako fanya, mimi zangu nafanya mwenyewe, zako hazinihusu, fanya mwenyewe, kwa sababu kuna siku mtoto wake hakwenda shule. Sasa mtoto wake bado ni wa miaka 5 na ni msumbufu kweli kweli. Sasa mimi nafanya usafi huku ananisumbua na yeye amelala. Ah, mi nilikasirika kweli, nikaenda nikamshautia, nikamwambia wewe angalia mtoto wako, mimi hiyo si kazi yangu. Sometimes anaweza kuwa anapiga pasi, anaacha pasi on, anashika simu, anaenda kuongea na simu, anaacha pasi tu on hivyo. Sasa mimi nabaki kushangaa, mbona sasa aache pasi on, si azime tu na ashike njia aende kwa mambo yake, maana ile pasi ikiungua, tajiri wangu aliniambia kitu chochote kiharibika lazima nimwambie. Sasa yeye anachaka on, anashika njia anaenda zake. Ama sometimes nimefanya usafi, mtoto wake akichafua hasafishi, hata umwambie, itabaki hivyo hivyo mpaka kesho mimi nisafishe. Sasa imefika mahali hata sometimes na feel tu kuchoka na feel ku give up. Ndio nilikuwa nataka munishauri nifanye nini?
Kwanza namba one, hiyo mambo ya mshahara itaanza kufanya kazi, walisema 2026. Kwa hivyo kama uliingia na 1900 850 hizo ndio utaendelea nazo, hakuna mtu atabadilisha karatasi ilikuwa imeandikwa. Hiyo tupatane hapo. Alafu nikikuja hapo kwa hiyo kitu ingine ya pili, mi sijui kama we ni Mkenya, sijui ni we ni Mkenya wa wapi. Usituaibishe, usituaibishe mtu atumie simu usiku alafu kesho akutumie vibaya, alafu wewe unanyamaza na wewe ni Mkenya. Mimi wacha kwanza nipumzike, watu wakupashe kidogo.
So,
Mwenye ako tayari achukue mic kwanza aongeleshe the anointed one.
sasa
We
hivyo ndo ananifanyia mpaka ikafika mahali mimi nikakasirika, nikawaambia awape hiyo nyumba yake ikimalizwa kutengenezwa, mimi pia wasiwahi nibeba nikienda huko, siendi. Maana yeye kila kitu ananiachia mimi nimfanyie, yeye ni kulala tu the whole day na simu basi.
Huyo demu ni Mkenya,
Si Mkenya, anatoka huko kwa Mseveni.
lakini na wewe ni Mkenya. Wewe ni Mkenya kweli?
Eh.
Nasikia na wewe nasikia kukugonga kofi.
Huu ni kama ako kwa boda. Huu ni kaa ako kwa boda. Huu ni kaa ako kwa boda.
Huyo ako kwa boda.
Huyu ako kwa boda, yuko Kenya.
Unamea pembe kiasi.
Huyu ako kwa boda. Juwezi expect mimi, unaona mimi kitu nilikuja kusema Lucky Mama. Unaona wa Uganda, Bangladesh,
Bangladesh.
hao ndo wanakuharibia kazi. Fanya kazi yako, anointed one. Fanya kenye imekuleta kwa hiyo nyumba. Kwani unaogopa kurudishwa kwa ofisi? Unaogopa kurudishwa kwa ofisi?
Mimi hata na
Si unarudi tu kwa ofisi na upate nyumba ingine. Kuleta kwa hiyo nyumba.
inanisinya ati wanatumia alafu aoshi ile
Wachana na watoto wake.
ndiye ako na maneno yake. Huyo anointed ndiye ako na makosa mara mia. Unapembeleza mtu mwenye mgeni amekuja kwenyu, unampa nani ataongelesha anointed one kabla sijamgonga?
Fanya kenye na kwanza ni shagala mwenzako.
Sasa hivyo ndo ananifanyia. Sometimes watoto wake wakikuja wakiniambia nimpikie chakula nakataa. Sasa nikikataa wanaenda kunishtaki, wanasema mimi ni mbaya. Haya, sometimes shopping inaweza kuja. Mimi tajiri wangu ananipigia simu niende nje nikafuate shopping. Mimi ndo nitaenda kufuata, mimi ndo nitapanga, yeye hakuna chenye atafanya. Atalala tu hivyo the whole day. Na kuamka kwake kufanya kazi ni labda Madamu yake amempigia simu ndo ataenda kule kufanya usafi, lakini hapa afanyi chochote, afanyi ni hivyo.
Mimi nikae wewe hata sitamuona, tutakuwa tunalala na yeye lakini sitakuwa namuona, hata sitamuona kama amepita mbele yangu. Mi nitakuwa nimenyamaza, lakini unampatia silent treatment yenye imeenda shule. Kuna mtu anauliza unataka kukua mzuri, si ndio? Na unataka kuwa mzuri, ati wanaenda wakisema wewe ni mbaya, si basi wewe ni mbaya, si ukubali basi wewe ni mbaya.
Sia,
Kusema wewe ni mbaya hawajakupiga.
mi hata nilikubali by the way waniite mbaya, maana kuna siku mtoto wake aliamka asubuhi akaanza kunishautia akiniambia kama hutaki kunitengeza chakula wewe ukisema. Sasa mimi hiyo kitu iliniuma by the way na nikanyamaza tu hivyo, sikutaka kuongea, nikanyamaza kabisa. Sasa kuna siku madamu wake alikuja hapa akaniambia, na ile nyumba yangu ikiisha, mimi nataka tuende na wewe huko ulale huko hivyo. Mimi nikamwambia kwenu mimi siendi, naenda kufanya nini? Kakataa kwa sababu mfanyikazi wake hafanyi chochote. Yeye kazi yake ni kushuka tu na apike na akule, akimaliza anarudi tu hivyo kwa room kulala hivyo. Ama sometimes lunch mimi nikishuka nikipika, ana time kama siku anapakua chakula anakula na hivyo ndo anaenda. Kila kitu mimi ndo nafanya. Imefika point mpaka sometimes huwa nakasirika tu mpaka naamua kunyamaza, siongeleshani na yeye.
Kwani amekaa kwa nyumba yenu mara muda gani?
Sasa huu ni mwezi wa pili.
Na hujui atatoka lini?
Nilisikia tajiri wake wa kiume akisema hiyo nyumba yao wanaitengeneza ati itamaliza miezi 3 ndio itakuwa imekamilika kutengenezwa, kumaanisha ya kwamba itakamilika Januari, si sahi.
Kwa hivyo kuna nguvu zingine umebakisha zenye utaendelea kumfanyia kazi na hao watoto wake.
Mi nilikataa. Watoto wake wakikuwa hapa hivi, wakitaka kula, wakitaka nini, mi I don't care. Mi niliamua kuacha haya. Sometimes akichafua mahali afanye asifanye, mi niliacha. Maana sasa niliona ni kama nitakuwa wazimu. Saa zote kupiga piga kelele na kufuatana na mama mzima, hata si hata ni msichana, ni mama mzima. Ah, niliamua kuachana na yeye. Afanye asifanye, shauri yake.
Mokado, thank you for the rose. Sasa kwa hivyo hiyo choo yenye unajua kwani anataka kujifanya kama watoto wa Mwarabu wenye hawawezi flash choo? Kwani anakuona aje?
Hivyo ndo ananifanyianga.
Kuna mtu anasema huyu demu anatoka Coast, mueleweni. Kwani wa Coast wao wanabebea watu msalaba? Lakini unajua mimi nasikia hasira na wewe acha hebu anza kumpea cold treatment silent. Yani hata kikuuliza kitu hata unamwangalia tu. Yeye wewe kubali mimi ni anza kukubali kuwa number one mimi ni mbaya. Hiyo ikisha kuingia, ukisha kubali wewe ni mbaya, haya basi ndio waone your true colors. Ukuwe tu mbaya, usikuwe anointed one hapa hivi. Ukuwe tu mbaya, waelewe tu huyu ni mbaya. Ah, huyu hata hii choo hata flash. Isipo flash hata flash. Juu yeye ako kwa simu the whole night, unamfanyia kazi mchana analala. Kwani wewe ulienda kufanyia Mwarabu kazi ama huyo Mseveni?
Ya, sasa hivyo ndo yuwafanya. Mi nikasema it's okay kwa sababu nyumba ni yangu, usafi nitafanya. Lakini sasa penye pia mimi nalala, tunalala na yeye, hafanyi usafi. Sometimes hata mtoto wake analalanga humo ndani, hafanyi hata choo hawezi akaosha. Ni hivyo tu. Ukimwona chini ameshuka, ni apike chakula yake akule na ashike njia aende zake.
Hata penye mnalala, kwani mnalala kitanda moja, si utapanguza penye unakanyaga wewe peke yako. Unajua kufukuzana kwambii toka, pia wewe kuna vikwazo. Mtu anasema wewe
Hivyo ndo ananifanyia.
hata sauti tu inaonyesha ni mpole, ajui kubweka. Hiyo sauti tukaifanya ikuwe ngumu kidogo.
Ama siku moja ingie kwa room mapema na mfungie, alale nje. Ingia kwa room, funga mlango, alale huko, apigie bosi wake ampe accommodation,
Sasa mi niliamua tu kunyamaza, wanasemanga we pika.
amrentie. We nyamaza malaika, we nyamaza malaika wa Yesu.
Yeye aende tu kwao na mi hata asiwahi nipigia, wasiwahi niambia niende huko nimsaidie.
We ni malaika, nyamaza. We ni Mary Magdalene.
Kabla hawajakuita uende kuwasaidia, utangoja nini? Sio hapo utachoka hapa katikati na hasira, na unajua ukiongeza hasira kwa mwili wako unafaa kukuwa na stress ya Mwarabu ama msagala mwenzako.
Nilikataa hivyo kwa sababu kuna kipindi walikuwa wakinibeba wananipelekanga kwa hizo nyumba za familia zao naenda kufanya usafi. Sasa ilifika mahali mimi pia nilikasirika nikawaambia mimi msinibebe, kila mtu aende tu safari zake.
Kuna watu wamesema umetuaibisha. Faith anasema anatuaibisha. Kenyans never disappoint. Wewe unatuaibisha, wewe unatuaibisha. Mimi Hutaniaibisha mpaka hiyo kiwango. Nyinyi wote ni wafanyikazi bana. Hey, ah, ah. Wewe anza kukua mkali vile umeleta hiyo sauti hapa hivi, kuwa mkali kwake mpaka ashangae, kwani huyu alienda akameza nini? Aone kama umemeza pilipili. Kuna mtu anasema kuja na TV tukuone, haki wewe ni mzuri, haki umetuangusha, kuja kwa TV please.
Huyo akuje nyumba yangu.
Na hiyo nguvu ya kwenda mnatanga wapi? Lakini hapana, wewe the anointed one, kuwa mkali. Na hata akikuuliza hata kitu, hata akikuuliza kitu, hata kama kijiko wapi, hata kama chumvi iko wapi, hata usimjibu. Yaani kuwa bubu kwake. Akili bosi wako akikuuliza kitu unamjibu. Au watoto wako wakikuongelesha, yani kuwa mkali kama vile mwenye akufukuzaye akwambii toka. Zile signs utamuonyesha atajua tu kumbe hata nilikuwa ninakosea sana. Mpaka shangae kwani huyu mama, kwani huyu msichana nilimfanyia nini na amekuanga mfanyikazi wangu mzuri. Unajua wewe sasa hivi umekuwa na Waiguru wawili. Kadama na Waiguru original.
Ya, sasa hivyo ndo wananifanyia. Alafu sahii pia nikipika chakula huwa na niliambiwa napikia driver, kuna driver wa nje huwa nampikia chakula, naambiwa kila siku lazima nimpelekee chakula.
Mm.
Sasa huwa napika pia nikimpelekea, yaani kila kitu ni mimi tu kwa hii nyumba. Sasa sometimes inafika mahali huwa nakasirika nakataa.
Lakini hiyo kazi wewe ndio
Unajua saa zingine wewe ndio uliwaonyesha vile ulifika kwa hiyo nyumba, wewe ndio uliwaonyesha. House to house, sidhani kama kuna mtu anaendanga kupikia watu. Juu ofisi yetu, hata ofisi yenyewe inakuambia just cleaning na kukaa na watoto. Sasa kupika nayo sijui. Maybe wewe ndio uliwaonyesha unajua kupika.
wasichana wa Coast ndio maana unaona hata Waarabu wanawakatalia juu wanaona tu mna watengenezea paradise yenye hawatawahi pata. Unaona mtu hata ukimaliza contract anakukwamilia tu, anasema hapana, kesho kesho, unakaa kesho mpaka miaka 3 mbele juu unafanya kazi nzuri, umejitolea, lakini lazima ukuwe na kichwa ngumu. Hizi mbegu za TZ hizi upole hatutaki, tunataka watu wakali wenye wako na damu ya Mkenya. Unakuwa tu serious, unajiongelelea. Wacha kusema tu unataka unakuwa mpole. Unajua watawakalia. Sasa wewe anointed one, wewe ni mpole sana. Wewe ni mpole sana na juu wanajua wakikwambia utafanya tena, mtu mwingine tena ametoka huko the other side anakuja tena kukuhangaisha kwa nyumba yako. Afadhali ufanyie upikie huyo driver wako, lakini wache hiki kisichana chengine hiki kifanye kazi, afanye kazi na afanyie watoto wake. Kwa mkali, kwa mkali utatoboa. Bure tu watakuzoea na utaumia for nothing. Mbona unapatia mtu chance ya kukosesha amani? Ai, haileti shangwe. I think uangalie pia kusoma kwa comment section, watu hawajapenda, watu hawajapenda. So ni ukuwe mkali, ukuwe mkali na kila mtu achunge laini yake. Na mimi naambianga tu ukiona huyo mama kama ni mzito kwako, mimi naonanga tu mtu hata ukikuwa na maid mwenzako na anakuhangaisha, kama kuna vile unaweza msukuma kidogo hivi na mkono ama ngumi akuheshimu kidogo. Lakini kuna watu wanasinya, unamsukuma tu kidogo, anasema gai, kumbe hata nilikuwa nadharau huyu mtu.
Wa Uganda ni kichwa ngumu, wa Uganda ni kichwa ngumu.
Anataka kujana
Kama yeye ni mtu wa Coast, itabidi akuwe mkali pia.
juu wanakukaa
Sasa hivyo ndo ananifanyia, hivyo ndo ananifanyia. Sasa nilikasirika mwisho nikaamua tu kunyamaza, simuongeleshe. Nikifika kwa room mimi nafanya mambo yangu haya, nimetoka hivyo. Maana sometimes mtoto wake akilala anazimiwa taa, nabaki kwa giza, hataki kufungua dirisha, taa amezima.
Ona, siku moja
Sasa hivyo ndo nakaa.
hakuna mtu wabaki yeye na huyu mdemu kwenda choo zote afunge zote, afunge zote. Akishafunga huyo demu akisikia kwenda, akienda
kuna watu wanasema ati uko na namba ya huyo Kadama.
apate zimefungwa. Akishapata zimefungwa
Tamara, naomba hiyo namba ya Kadama. Uko na namba ya huyo Kadama? Kuna watu wameitisha namba wanataka
akuje.
Namba yake sina namba yake.
kutuma salamu. Watu walikuwa wanataka kutuma salamu. Pia mimi nilitaka nitume salamu.
Unajua saa zingine sometimes ni tukue serious by the way. Aki wewe anointed one usikuje na hiyo swali hapa next.
Eh?
Tukuje hapa next ukituambia ule demu nilimweza. Sikuja tena kusema ati oh sijui tena alikuja akabadilika. Hapana. Wewe wacha kumuentertain. Ama amekuja ukashuka. Amekukosesha amani.
Mimi naweza mwambia tu amfungie nje kidogo, afunge tu room, asahau ajifanye afunge room, alale huko. Hai,
Ya, yeye amewazimisha. Hapana, watu waache kukua wako.
Lakini akuwe tu mkali, huyo huyo atamuogopa. Akinyamaza atamtumia vibaya. Hata mi hiyo kitu ilinihapenia, but mi ilikuwa watoto wa Waarabu ndio walikuwa wananisumbua. Like na clean, watoto wanaenda wanakoroga hii, kuna changarau imemwagwa hapa nje. Wanakoroga wanakuja wanamwaga kwa room. The time namaliza kunja manguo kikuja unapata nyumba imemwagwa matope kila mahali. Nilivumilia for 2 months nikiwa nawaweka tu.
Mm.
Aya, wakienda kwa room umeshakunja nguo unapata wardrobe nguo zote zimemwagwa chini.
Mm.
Siku moja nikawaamulia, wakati contract yangu alikuwa amenichukua miezi 2. Wakati contract iliisha, kaambiwa nirudishe kwa ofisi, wakaniambia ati wamenipenda, kazi yangu ni mzuri, hawatanirudisha, wameongeza. Kajua ni sawa. Nikaamka siku moja nikafanya tu kazi vizuri, nikamaliza. Watoto wakaanza kuchafua vile wamezoea. Mi nikaingia nikavaa uniform ya kampuni na nikakaa kwa room na nikanyamaza. Baba walikuwa wamelala.
Mm.
Nikawaambia, nikamtumia message nikamwambia nataka unirudishe kwa ofisi. Juu mimi sitaweza kufanya kazi mara tatu nne, mi sitaweza.
Mm.
Huyo mwanaume akuja akauliza what happened? Unajua wajuangi English, unasikia tu what happened, what happened? Sasa mi nikamwambia mimi na clean watoto wako wanarudia.
Mm.
Kwanza nilimwambia ndio angalie CCTV ni nini inafanyika, juu mi nimecomplain mara mingi na ufanyi. Hiyo siku alipanguza, nilikuwa mkali, alipanguza na watoto na imagine naenda kumaliza contract, walichange kabisa, na hiyo tabia ikaisha.
Mm.
Watoto waligongwa na walimop nyumba yote, nilikuwa nimekaa tu.
Uko hapo bado?
Eh, niko tu hapa bado,
Ni kuamua tu mara moja.
walichange.
Mm.
Aya, wakati mwingine tena baba akawa ananisumbua na salary yangu. Najua mimi ni wa kampuni, lakini alikuwa anachelewesha, so salary bosi nini ofisi wakamwambia akuwa ananilipa yeye mwenyewe juu anachelewesha pesa zinafika late. Sasa siku moja akakaa 2 months anilipi, nikaamua kugoma. Nikaamka nikaenda nikakaa kwa gate siku ya kwanza, na saa hiyo wamelala. Kuamka saa 7 akuja akapata watoto hawajakula na hajafanya anything. Akaniuliza shida nini? Nikamwambia mimi nataka mshahara yangu. Akaniambia, akanipea kwanza ya one month cash. Akaniambia hiyo ingine ngoja Sunday nitakupea. Juu leo ni weekend nitakupea alafu niende nikuwekee. Mimi nikamwambia nataka pesa yangu yote. Hiyo Sunday utanilipa alafu nifanye nini? Ndio nifanye kazi. Akaniambia usipofanya kazi nitachukua action.
Mm.
Kwanza unajua tulikuwa tunachati kwa Snapchat. Kwanza nikaweka emoji ya kucheka na nikamwambia chukua hii action, ukimaliza unilipe salary yangu alafu niendelee na kazi. Saa hii nakwambia amebadilika 28 na kwanga nimelipwa mshahara yangu. So saa hii nafaa unamea pembe kidogo,
Mm. Mm.
ndio hao watu wanakuogopa.
Hivyo ndio inatakikana usionyeshe ati wewe ni mwoga, ukiambiwa unafanya. Hapana, hapana, tusikubali hivyo.
Mm.
Yeah. So, naona tuko karibu kumaliza. Kuna mtu ako hapa juu hajaongea. Olivia Petronila Blessing, thank you for the love. Aha, kuna mtu ako hapa juu hajaongea aongee.
Unajua mimi Lucky Mama, hii nyumba yenye niko
Eh,
mimi.
Mnanisikia?
eh,
Ni network. Hello. Mnanisikia sasa?
yes, poa.
Poa.
Hiyo uchinga nilikuwa nasema hivi, hiyo uchinga ya kukaliwa na shagara wengine, hiyo ni mbaya sana. Mimi hapa niligoma na miezi 3 eti sasa nifanye kazi, mashagara wengine walikuwa mi na waifanga, mi nafanya kwa peti mama.
Mm. Network.
Nikawaambia kama hamtaki kufanya kazi mtoke nje muende mkachunga hao watoto.
Eh.
We, nilimaliza siku 2, ilikuwa Ramadhani, siku 2 nikakujiwa na mwenye alinitoa kwa ofisi.
Mm.
Eti mbona unapiga mama, unapiga shagara wote. Nikamshika mkono nikamwambia mi sijawachapa, niliwafanya hivi. Huyo mwanaume ameniogopa mpaka saa hii, anasema kazi ni mzuri. Tangu hiyo siku sijawahi teswa, na niko sahi na mwaka na miezi 2.
Wewe ulifanya wewe Petronila ulifungua kamera utuonyeshe vile uliwafanya.
Mm.
Uliwafanya aje? Amchose ni anasema uliwafanya hivi.
Hapana, niliwafuruta wote nikawawekanisha pamoja
Lakini umetucheza.
wote watatu. Hawa hawana nguvu.
Wanatoshana aje?
Nguvu gani wako nayo sasa? Wengine wawili ni wakonde, mmoja ndio mnono.
Ngoja wewe wacha. Ngoja. Kuna mtu Doli anasema hebu tuone, hebu ngoja sasa Petronila. Ngoja ninataparisha huyo anasema kuna testimony lakini ngoja kwanza uliwashika aje? Walikuwa wamekaa wapi?
Eh,
Walikuwa wamekaa wapi ukiwavuruta nyinyi?
walikuwa wamesimama,
Mtu akinunua historia ya Petronila kitakuramba. Ukinunua historia ya
walikuwa wamesimama.
Ah, ngoja sasa tukue sasa serious. Kuna mtu anasema fungua TV tuone yawa. Ona Petronila, hao watu wamesimama mahali ukuje wachukue kwa pamoja hapo wote watupanga. Tupeleke kwa mtaratara. Tupeleke kwa mtaratara. Watu wamesimama mahali ukakuja ukawavuruta ama mlikuwa na disagreement. Watu watafuta skrini. Mtu anasema don't try this at home. Petronila ameenda wapi? Ameanguka kwani ameenda kuwafuruta tena? Ah, ah. Nilikuwa nataka kujua vile alifuruta hao watu lakini haijawezekana. I'm chosen.
Yeah, ma, what?
Kwa karibu kwa show.
Thank you. Ah, mi Petronila amenibamba by the way, huyu anaweza kuwa rafiki yangu, lakini hiyo kitu ukifanya ufanye ukijua unafanyia wapi.
Mm. Ametupima.
Unajua ukiingia kufanya nyumba ukiingia kwa contract na umeingia kwa nyumba lazima ukae usiingie na uanze kuonyesha tabia yako. Kwanza ukiingia unastahili ukuwe unajifanya wewe ni mpole hata kama wewe ni mkali.
Mm.
Unajifanya wewe ni mpole ukipima hao watu akili zao ziko aje.
Mm. Mm.
So mimi niliingia kwa contract the first house yenye nilikuwa.
Mm.
Though like venye niliingia kwa hiyo contract hao watu walijifanyanga wazuri.
Nimerudi,
Petronila amerudi.
Mm.
nimerudi. No, nilikuwa nimewapima.
Wacha Petronila amalize kwanza.
By that time nilikuwa nimewapima juu hiyo nikifanya hiyo kitu nilikuwa ninajua niko in a light way. Unaona? Juu sababu sasa tumeambiwa wamekula, tuoshe vyombo. Mwingine wako kwa story, badala tuoshe vyombo tutoke kitchen, mwingine ananyamazisha mtoto kitchen, wanaongea stori zao juu hatuelewi. Mbona wenye wanaenda kuchunga watoto si waende wachunge watoto? Kama wanaenda wote wachunge watoto, waniache nikifanya kazi. Mm.
Sasa Petronila, watu wenye ulivuruta ni wafanyikazi wenzako, ni mashawala wenzako?
Eh, ni wa mashagara wenzangu.
Oh, mimi nilikuwa nimefikiria ni hao watu wenye wako kwa ground, mabosses na watoto wao.
Hapana, kwa ground ya ah, hapana, hao siwezi jaribu. Lakini sasa wakati tulikaa, wakati wananiongeresha eti hawaelewi Kiingereza, hawaelewi Kiarabu.
Mm.
Sasa nikawauliza basi, kama wamekuja kuchunga watoto, mbona watae kitchen? Si waende wakachunge watoto huku nifanye kazi.
Mm.
Baadaye sasa mwenye alinitoa kwa ofisi ndio akaniambia usiwafanye hivyo, akaniambia hiyo imeisha. Nikamwambia imeisha, lakini huyu mshosha anamwaga chai kila saa kila saa, hataki nikule, shida ni gani?
Mm.
Akaambiwa aache kumwaga chai. Akakaakaa akakuja akaacha.
Sasa tangu hiyo siku huyu shosho tuko friend na yeye, hata kijana wake ananiuliza, anakuja ananiuliza kazi iko aje? Naona kazi iko poa sana. So hao wafanyikazi mimi mpaka nilikataa kuenda kufanya kwa nyumba zao. Mtu hawezi kuja kwako, of course ni peti mama, hakae kwa room 24 hours, alafu we uende kwao usaidie.
Mm.
Hmm? Siwezi enda kusaidia. Siku ingine wamenipeleka kwa wenyewe, nililala hata mimi the whole day. Asubuhi ilifika by 5 nimeletwa kwangu na huyo mshosha amebaki kwa msichana wake. Nikakuja nikapika chai nikafanya kazi yangu.
Hautaenda kuchafua choo ya wenyewe na unataka kuosha.
Eh,
Sasa ilibidi urudishwe nyumbani.
ah, sababu siosi sifanyi kitu chochote. Eh,
Nakwambia, lakini ni vizuri by the way, ushawara mwenzako asai kuletea kujua. Hiyo nao tuambiane na watu wakuwe na nguvu ya kujing'ang'anisha na hao watu.
eh, imagine imagine unafanyishwa kazi kama punda,
So yeah, I'm just naomba uongee. Mm.
ufanye kwako, uende ufanye hapo, na tena kidogo kidogo mumerudi kwenu, bado kwenu inakuongojea. Kwani wewe ni robot? Eh?
Kuna kuchoka wewe, kuna kuchoka.
Ati hata robot anachachiwa. Eh, hata robot wanamuweka charging ndio afanye kazi. Eh?
Kwa hivyo wewe ulikuwa uchajiwe pia.
Mimi siwezi ad mi siwezi advise kandama mwenzangu eti sasa fanya kazi. Ufanya kazi, unafanya kazi na kwako kuna kuongojea.
Not easy.
Eh?
So wacha tupatie mchose na malize. Mimi hamtaniibia masaa yangu, niko very keen leo. Hakuna kuniibia masaa. Tuko karibu kumaliza. Lakini show imekuwa poa. Mchose, tumalizie na ushuhuda yako sasa.
He. Mi niko na ushuhuda Lucky Mom. Nilikuwa kwa contract yangu saa hii niko kwa nimekuja mara ya pili Saudi sasa.
Eh.
So contract yangu ya kwanza nilikuwa kwa nyumba na nilienda kwa contract ilikuwa imeandikwa naenda kufanya cleaning, like house managing, mambo ya cleaning na nini.
Mm. Mm.
So kufika kwa nyumba nikapata kumbe niko na kazi karibu zote, mimi ndo nimeenda kukua like mi ndio caregiver, mi ndio cleaner, mi ndio kila kitu kwa hiyo nyumba.
Mm.
Na hiyo nyumba ilikuwa ya watu 8.
Mm.
So kulikuwa na mzee wa huyo bosi wangu alikuwa mgonjwa, alikuwa mtu wa 60 years but alikuwanga na hii ugonjwa wa akili.
Mm. Mm.
Alikuwa na autism, like hawa watu wako na ugonjwa wa akili.
Mm.
So ikawa huyo mzee aendi choo, like hata akienda choo anaweza enda maybe kama ni kususu, before afike kwa choo amejisusulia kwa njia. Akienda choo anaenda anapupu vizuri, apupu kwa shimo, ajui kuona shimo iko hapa, hii ni shimo, aaweke shimo nini yake hapo. Anapupu hapo juu, anachukua na mkono anaanza kupaka kwa ukuta.
Mm.
Mimi nikaangalia siku ya kwanza nikashangaa, kwani ninaota ama ni nini ninaendelea hapa? Nikaulizia bibi yake, akaniambia hiyo ndio kazi yenye utakuwa unafanya.
Mm.
Kozi hiyo ndio kazi imekuleta hapa. Nikamwambia mimi kwa contract sikukuja kufanya caregiving. Mimi nilikuja kufanya usafi na caregiving is different from kufanya usafi. Aya, akaniambia eti hiyo ndio usafi sasa, wewe fanya usafi, si amechafua wewe safisha.
Mm.
Hey, Mungu wangu, nikasema hapa sasa jionyesha mimi ni mkali. Nikachukua gloves, nilikuwa navaa gloves nasafisha hizo nini uchafu yote, anaweza enda hata kwa sitting room hapo kwa carpet hapo chini aweke mapupu hapo. Ukimaliza unaambiwa uchukue hiyo carpet utoe hiyo mapupu na uioshe, ureplace ingine. Nakwambia nilifanya kazi, mimi ndo nilikuwa napika, mimi ni mgeni, hata wanipeleki wanionyesha kupika, sijui hizi chakula zao zinapikwa aje.
Mm.
Wananiambia wewe pika tu, mchele ndio hiyo, kuku ndio hizo, chakula ndio hizo, wewe pika venye unajua.
Mm.
Nilifanya kazi yani usiku huyu mzee alikuwa anafika saa 6, sijui ni shetani gani ilikuwa inamwamsha. Anaanza kupiga kelele kwa nyumba. Hiyo masaa hivyo anataka chakula, alishakula, alikuwa anakula sijui mara 7 kwa siku. Anakula breakfast, after 1 hour anakuambia kuna njaa, umpee tena chai, unampea. After 1 hour anakuambia umpee fruits, unampea. Yani like alikuwa anakula like every 2 hours, yani kukula tu. Na hivyo venye anakula hivyo ndio anakunya pia. Mi nilifanya kazi mpaka nikasema hii hapana.
Mm.
Sasa kitu ilinibore, hawa watu wanakufanyisha kazi mingi, pesa hata hawawezi kuongezea, wanakulipa tu pesa kawaida kama watu wengine. Alafu wanakutoa tena hapo. Huyo mama alikuwa ananitoa ikifika saa 12 ya jioni ananitoa hapa ananipeleka kwa kijana yake.
Sasa mimi tuliendanga kwa kijana yake nikafikiria tunaenda tu kutembea. Kumbe naenda kufanyishwa kazi, manguo zimejazwa kwa room kama mitumba yenye inauzwa. Gikomba, yaani imejazwa, sijui walikuwa wameweka ya miezi 2 ama 3. Hiyo siku nilifua nguo kurudi
Mm. Mm. Mm.
hiyo siku nilifua nguo mpaka nikirudi kwa nyumba nimeishiwa nguvu, nimeishiwa yani hata kukula ilikuwa tu ni shida. Sasa huyu mama alikuwa ameniambia, huyu bibi ya huyo kijana huyo mama alikuwa ameniambia wamepea mama yao pesa atanilipa hiyo kazi yenye nimefanya.
Mm.
Kumbe yeye alikuwa anapewa pesa anaweka kwa mfuko.
Mm.
We, mimi ikifika asubuhi nikasema maybe anangojea asubuhi ifike ndiye anipe pesa zangu. Ikifika asubuhi kumwomba pesa akaniambia pesa ya nini? Mimi ndio boss wako and you have to do everything yenye nakuambia. Nikwambie huyo mama sasa mimi nikasema wacha tu nijifanya ninyamaze, nimungoje next day ama next time aniambie tena niende kwa huyo kijana yake. Mimi nikakaa nikatulia.
Mm.
Sasa hiyo kesho yake akaniambia tena nimeshamaliza kazi zangu, nimepanguza bwana yake mapupu amejikunia kila mahali, nyumba inanuka kama ni maiti iko kwa hiyo nyumba. Sasa mimi nikafanya nini? Mimi nikatulia tu.
Sasa ni kuna kidogo tu, kuna mtu anauliza kidogo tu, amcheza kidogo tu,
Ikafika kesho yake tena, mama ndio yeye ananiambia, ebu jipange, tunaenda kwa kijana yangu. He, mimi kusikia ni kwa kijana yake.
kidogo kidogo tu.
Hello, sijui kama mnanisikia.
Kidogo tu, kidogo tu. Kuna mtu anauliza kama mtu anaweza enda nyumbani bila ikama. Huwezi enda nyumbani bila ikama, lazima ikama ndio inakufanya upewe exit. Lazima ukuwe na active ikama, hata uende kwa lazima, so lazima ukuwe na ikama.
Hello,
Yeah.
mnanisikia?
Haya, tuendelee.
Yeah, so huyu mama alinipeleka nikafanya kazi, nikaosha hizo mitumba kwa mtoto wa kijana yake. Tena kurudi kutoka huko, tunatoka huko saa 4 ya usiku. Kufika kwa nyumba nikapata bwana yake tena amejipupulia mapopo, ndio ananiambia nimechoka, hata sina yani ile nguvu yote ya kukula, hata ukinipea chakula sina nguvu. Nikaenda nikamwambia mimi nimelala, hiyo mapopo itakaa hapo ningoje hadi asubuhi.
Mm.
Akaniambia lazima utoe. Mimi nikajikaza nikasema hatuwezi bishana. Nikajikaza nikatoa. Ikifika asubuhi hivyo hiyo bibi ya kijana yake alikuwa ameniambia nitalipwa pesa yenye nimefanyia hiyo kazi.
Mm.
Kufika kesho mimi nikamwambia hebu nipe pesa zenye nikangojea nipe pesa anipei.
Mm.
Kufika jioni nikamwambia hebu nipe pesa yenye nilifanyia kazi. Ah, sikumuomba. Nikanyamaza. Tena ikifika kesho after 2 days, kamaliza 2 days, tena akaniambia jipange tunaenda kwa kijana yake. Sasa mimi kitu nilimuuliza.
Watu wa tap screen.
Hello?
Yeah.
Mnanisikia?
Yeah.
Aki net yangu inasumbua.
Mhm. Tunakusikia. Watu wa msherehe tap tap the screen, to tap screen, to tap screen.
Hello.
Yeah.
Sijui net yangu ndio mbaya ama.
Endelea tu tunakusikia. Hebu watu wa tap tap screen maybe. Hata mimi sasa nitaanza kutap. Yes, tunataka tujue kama ulilipwa. Mimi nafuatilia hapo sana, nimeinvest kwa hii story. Nataka nijue mahali mlimalizia. I'm chosen. Watu wa tap tap screen. Nimeona watu wanasema ati mtu anaweza home nyumbani bila ikama. Kama uko kwa bosi wako huwezi home bila ikama, hata kama utakuwa umemaliza contract, bosi wako atakupeleka hospitali utengenezewe ikama, ndio ikama itakusaidia kupata exit. So huwezi toka hapo bila ikama. Is a lie. So sijui ni nini imefanyika but I'm chosen, nilikuwa nataka tumalizie hiyo story na sioni, maybe network yake ndio iko mbaya. I'm chosen, uko hapo?
Kama hayuko, mimi nataka kumaliza show kwa sababu hii ndio masaa yangu. Nilikuwa nimesema show ni 2 hours. Eti unapelekwa OC. Yes, utapelekwa kama unajua ikama lazima upelekwe ufanyiwe medical ndio ikama itoke. So lazima uende ufanyiwe medical. Kama huko ufanyiwe ukiwa mgeni ndio ikama itoke. Kwa sababu hiyo pesa unalipa ya ikama ni part of the government money. So lazima utapita kwa hiyo stage. Yeah. So huyu nilikuwa nangoja tumalizie story but ni kama network yake imekataa. I want to thank you so much. Tuonane kesho. Bye.